Wa kirafiki wa mechi za pre-season kuelekea msimu unaokuja wa timu zote mbili, ambapo mpaka hivi sasa tunaendelea kushuhudia mtanange mkali wa mechi za kirafiki, mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya klabu ya soka Simba dhidi ya AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco, ambapo mpaka hivi sasa dakika ilikuwa ni ya 54. HD Hassan Dilunga alikuwa anaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Comeback naona kwa Simba ndio inaanza, lakini ikumbukwe AS FAR Rabat wao mpaka half time walikuwa washaongoza kwa jumla ya mabao mawili, ambapo walipata goli la kwanza mapema kabisa, ambapo dakika 43 wakaja kupata bao la pili. Dakika 54 kipindi cha pili, Hassan Dilunga HD anakuja kufanya what a comeback kwa klabu ya soka ya Simba. Inawezekana mtanange huo magoli yakaja kurudi, aidha tu ani wenyewe klabu ya soka ya Simba waweze kuamua wanaweza kumalizaje mtanange huo, lakini mambo ni mazuri kwa mchezo unaoonyesha Simba, inaonyesha kabisa ushindi upo, ushindi upo ni yes, ushindi upo. Ikumbukwe Hassan Dilunga ameingia, yes, ameingia kuchukua nafasi ya mtu hapa, tujapata ni nani ametoka na kuingia kuchukua nafasi ya mchezaji huyu, lakini mpaka hivi sasa unavyoambiwa klabu ya soka ya Simba klabu ya soka ya Simba bao moja, AS FAR Rabat huko nchini Morocco wao wanaongoza kwa mabao mawili. Kwa moto unaonyesha Simba, unaambiwa goli zinarudi tu. Kikubwa dua. Unaweza kushuka kwenye comment hapo chini, ila usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na comment. Tutaendelea kujulishana kipi kinaendelea katika mtanange huo wa mechi ya kirafiki kuelekea msimu unaokuja. Shuka kwenye comment hapo.